Mstari wa 8. Kitabu cha Kutoka ni kitabu cha pili kwenye Biblia. Ukifungua Mwanzo, kinachofuata ni Kutoka. Sura zile za kwanza kwanza, sura ya 3. Kitabu cha Kutoka. Mama ameshaniombea, kwa hiyo mimi nitahubiri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 8. Narudia tena, kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari ule wa 8. Ambaye ameona anaweza kusoma, tuendelee.
Tasoma Kutoka sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali.
Amen. Ngoja kwanza. Nchi njema kisha pana, sio kisha pana nchi. Soma vizuri hapo.
Kisha pale kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, na hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Kisha pana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua kutokana na Agano la Kale kwamba kulikuwa na watu wanaitwa Waisraeli ambao walikuwa wameondoka kwenye mji wao na wakaenda kwenye nchi ya Misri kwa kuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa miaka mingi sana walikaa pale wakiwa kama watumwa. Sasa wakiwa mahali pale, lakini kulikuwa na ahadi ya Mungu ya kwamba ipo siku wataondoka, wataelekea mahali ambapo Mungu amewaambia wataenda kukaa kule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na ikafika huo wakati wa wao kutoka Misri na kuelekea kwenye nchi ya ahadi, nchi ijayo maziwa na asali, nchi yenye rutuba nzuri, nchi iliyopana, tena ni nchi ambayo inatamanika ukisikia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikilizeni nyinyi mafundi mitambo. Mimi mwenzenu nimeshazoea kuhubiri bila vyombo. Bwana alikuwa ametoa ahadi hiyo, na Mungu huwa hasemi uongo. Jamani, amina. Ni kwamba alikuwa amewaahidi na ni kweli ahadi hiyo ilikuwa ni amina na kweli. Nazungumza habari ya imani na mazingira. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mbwembwe kubwa na kwa shangwe kubwa, Waisraeli wakasema, hatutaacha kitu chochote, tutaondoka sisi na watoto wetu na ng'ombe zetu, hatuache hata ukwato. Kwa hiyo wakaondoka huku wakipiga vigelegele kwamba mwisho wa utumwa ni leo. Tumeondoka kuelekea kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu wetu, baba wa Ibrahimu, baba wa Isaka, baba wa Yakobo ametuahidi kuingia. Kwa hiyo wakaondoka kwa mshango. Unajua mnapoanza safari mnaondoka kwa nguvu. Kwa hiyo wanaondoka kwa hatua nyingi, wanaenda kwa nguvu, wanaenda huku wanaimba njiani, wanajipa moyo kwa sababu wanaenda kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Jamani, haleluya, haleluya. Lakini shida ilitokea. Israeli walifika kule kwenye nchi ya ahadi. Hebu niambieni. Na bahati nzuri asubuhi mwalimu alikuwa anafundisha. Israeli walifika kule kwenye nchi ya ahadi. Walifika sijui wangapi. Lile kundi kubwa ambalo walitoka kwa mbwembwe, wote waliishia njiani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 3 mstari wa 19. Sura ya 3 mstari wa 19. Nataka nitaifika kwenye lengo langu, imani na mazingira. Waebrania sura ya 3 mstari wa 19. Kama mtu amefika, tuchangamke kidogo. Najua sasa hivi
Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Amen.
haya. Wakaondoka kwa shangwe kwenye utumwa, Wameenda njiani tena wakakosa kuamini. Nini kiliwasababisha wasiamini? Mazingira ndiyo yaliyosababisha wasifanye nini? Wasiamini. Sikiliza. Israeli wakati wameondoka, wakiwa njiani tena wamekaribia kuingia kwenye ule mji, wakafanya jambo la akili sana. Wakasema hatuwezi kuingia hivi hivi kule, tuagize watu wakaipeleleze nchi, wajue kuna nini kule, ili tunapoenda tuende tunajua. Wakachagua watu tena mahodari, wakatuma kwenda kwenye ule mji. Walipofika kule wakapeleleza nchi, halafu kwa bahati nzuri wakarudi na ushahidi. Wakati wanaleta majibu, inasemekana walibeba kichane cha zabibu ambazo sio kama zabibu za Dodoma. Kilikuwa kichane kikubwa, walikuwa wamebeba watu wawili, yani wameweka mti katikati kwenye kichane cha zabibu kimoja, mwingine ameweka hapa begani na mwenzake begani, alafu wanaenda hivi. Kichane cha zabibu, si ulikuwa mji wa mzuri sana huo? Yaani kichane cha zabibu kimoja ukimpa huyu mtoto wa katibu anabeba sasa hivi. Tumeyaona kabisa kwa kweli tunapaswa kwenda pale. Lakini kilichotokea baadaye wakasema, ila Bwana, ule mji kwanza umejengwa kuta ndefu zimeenda mpaka mawinguni, halafu kuna maito yanakaa kwenye ule mji, na hao huyo Mhivi na Myebusi na Mkanaani na Mhiti sijui na Mperizi na wenyewe wako kwenye huo mji. Ngoja nikwambie kidogo kuhusu imani na mazingira. Biblia inasema kwenye Waebrania, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa. Jamani, si ndio? Halafu anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani kwa lugha nyingine tunasema imani ni uhakika. Mtu binafsi unakuwa na uhakika wa kwamba ile mipango uliyoiweka itatokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nimepanga nitajenga nyumba, lazima ipo siku uione nyumba imetokea. Ni uhakika wa mambo uyatarajiayo, sio kama umeyaona, ila unayaona katika ulimwengu wa roho na unayaamini na unakuwa na uhakika kwamba yatatokea. Ni bayana. Bayana sio wazi, yaani kitu ambacho kiko wazi. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ni imani. Sasa nikwambie mazingira. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mazingira hayafanani na imani. Sio uhakika wa mambo yasiyoonekana. Mazingira ni kitu halisi kinachoonekana, tena kina nguvu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Zamani wakati tunasoma shule, kwanza sijui la tatu ni tulikuwa tunaangalia, wanasema andika mazingira ya shule, unasema majengo, miti, mawe, madawati, si ndio? Walimu, wanafunzi. Mazingira yanaonekana ni halisia, kiona kwa macho ya nyama. Na mara zote mazingira huwa yanapingana na imani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Msiki kama naeleweka vizuri hapa. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Haleluya. Mazingira ni kitu kinachoonekana, ni kitu ambacho sio cha kubunibuni, unakutana nacho kwa uwazi. Kwa hiyo Waisraeli walipoambiwa kule kuna mji mzuri sawa, lakini kuna ukuta mrefu mpaka mawinguni, hatuwezi kupita. Sasa walisahau kama wao waliingia mle ndani. Unaona taarifa nyingine, yaani walishaingia wakapeleleza, lakini wamesahau. Alafu wanasema ule mji kwanza umejengwa kwa maboma, kuta zake zimeenda juu sana, na kuna watu wanakaa mle, majitu makubwa. Wamesahau Mungu ambaye amewalinda na hayo majitu hawakuonekana. Sije na sisi tunaweza kunaswa na mtego huo huo wa mazingira kwa ulimwengu wetu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi hawanaswi na mazingira?
Asifiwe. Jamani, nyinyi hamjaokoka ni? Haleluya. Wangapi hawanaswi na mazingira hayo bwana? Kwa kila mmoja huwa anajikuta amenaswa kwenye mazingira. Jamani, si ndio? Yaani ukiona hivyo na sijui kama kesho kutakucha. Siku moja niliwahi kupeleka mwanangu hospitali. Akapima akapewa dawa, tukarudi nyumbani. Akazidiwa, nikaenda hospitali nyingine siku hiyo hiyo. Akapima akapewa dawa, nikarudi. Akazidiwa zaidi, nikaenda tena hospitali siku hiyo hiyo. Mara tatu kwa siku. Unafikiri mazingira niliyokuwa nakutana nayo yalikuwa yakoje? Imani iliondoka hapo, nataka nikwambie. Jamani, haleluya. Pamoja na kwamba Mungu amenitoa kwenye wakati mwingine ambao sikufikiria kama naweza kutoka, lakini mazingira ya mtoto anaumwa yalinifanya niende hospitali tena tofauti tofauti mara tatu. Na jibu ni ndio, kila mmoja ananaswa kwenye mazingira haya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja akishanaswa kwenye mazingira hayo anajikuta tayari hofu inavaa kwenye moyo wake, mashaka yanaingia, na kwa bahati mbaya sana unasahau hata ukuu wa neno la Mungu. Unaanza kuyaona mazingira ni makubwa, unaanza kuona tatizo ulilonalo ni kubwa kuliko Mungu. Unasahau hata kumshirikisha Mungu, unaanza kukabiliana nayo mazingira peke yako. Ya namna gani iliyowapata mpaka unajitoa kwenye ubinadamu unajiweka kwenye panzi. Jamani, panzi unaweza ukapiga na mkono hivi akafa. Yaani mtu amejitoa kwenye hali ya utu, ubinadamu, amejiweka kwenye panzi. Sikiliza mpendwa, nikwambie, ninazo habari njema za Yesu Kristo ambaye anaweza kushinda mazingira unayokutana nayo. Haijalishi mazingira yanatisha kiasi gani, haijalishi mazingira ni ya bonde la mauti, haijalishi mazingira hayo yananena mabaya kila itwapo leo, lakini ninazo habari njema mchana wa leo. Nimemleta Yesu Simba wa kabila la Yuda. Yeye hatishwi na mazingira ya aina yoyote. Ukimwamini leo, ukiongeza imani yako, ukasema bado ninakuamini Mungu, atafanya muujiza usiokuwa wa kawaida, atakutoa kwenye hayo mashaka. Haleluya, haleluya. Akasahau kama na yeye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Waisraeli tu waliweza kusahau Mungu aliyewatoa kule, amewatoa Misri, wakafuatiwa na jeshi, wakaenda mpaka baharini, wakaanza manunguniko, wakaanza kukumbuka na kule kwenye utumwa, lakini Mungu akafanya muujiza, wakapita. Halafu jeshi la Farao likafa lote, wakamwimbia na Mungu wimbo wa utukufu, wakamsifu Bwana aliyewakomboa. Wakaona huyu si ndio Mungu sasa ambaye tunatakiwa tumfuate. Lakini baada tu ya kuambiwa ya kwamba mji ule una majitu, wakasahau. Wakasahau ukuu wa Mungu aliyekuwa anatembea nao kwa nguzo ya moto wakati wa usiku, alikuwa anatembea nao kwa wingu kubwa wakati wa mchana, wasipigwe na jua. Na Mungu alijithibitisha kwao kwa wazi, lakini wakasahau, wakasema sisi hatuwezi kwenda kule. Wakaanza kupiga kelele na kunung'unika. Mazingira huwa yanaenda kinyume na imani. Mazingira hayapatani kabisa na imani. Jamani, haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, kuna kijana mmoja ambaye alikuwa akifanya biashara zake vizuri. Wakati anafanya biashara akasema ngoja niende benki ili niongeze mtaji wa biashara yangu. Akakopa kule benki hela nyingi. Alipokopa kule akajenga nyumba vizuri, akanunua na gari yake, biashara ikasonga mbele. Lakini ghafla uchumi ukabadilika, Biashara ikaanza kuyumba, mara duka aliyokuwa anategemea likaisha. Akaona ngoja niuze gari ili nirudishe duka. Akauza gari, akarudisha duka, likaendelea likaendelea likaisha. Wakati wa kulipa deni la benki umefika, hana hela. Benki wakaenda kuthaminisha nyumba aliyokuwa amejenga nzuri. Nakwambia jamaa alilia kiruga, huyu kaya yangu. Watu kumbe huyu mgogo. Haleluya, haleluya. Mazingira aliyokutana nayo ni ya kutisha. Habari imebadilika. Mtu aliyekuwa anaitwa tajiri, mtu aliyeheshimika, watu walimwogopa wakamwita mzee japo ni kijana. Leo habari imebadilika. Mazingira yamemwambia sasa hapa hutoki tena. Mazingira yamemwambia mwaka huu ni wa kwako, huu ndio mwisho wako. Si ndivyo ambavyo unaambiwa na wewe? Mazingira yanakuhubiria kila kukicha, yanakwambia mwaka huu utoboi, yanakwambia mwaka huu huwezi kufika mbali, wewe ni wa hivyo hivyo. Si unaona maisha yalivyo magumu? Si unaona madeni unayodaiwa? Si unaona magonjwa kwa watoto wako? Yaani wewe mwaka huu umekwisha. Oh, nataka nikwambie mchana wa leo, ninaye Yesu, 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 Yesu. Yeye ameshinda mazingira, alishinda mazingira ya msalaba, alishinda mazingira ya kifo, akashinda mazingira ya kaburi. Jiwe likatoka kwenye kaburi, mwanaume Yesu akasimama tena. Huyo ndiye ninahubiri habari zake, nimemleta kwako mchana wa leo. Yeye ni Bwana mazingira aliyeweka shwari kwenye bahari iliyokuwa imechafuka. Wanafunzi wanapiga kelele, wanasema Bwana tusaidie, hivi haikutishi sisi tunaangamia? Yesu akasimama akatuliza upepo. Yuko hapa mchana wa leo, yuko hapa kutuliza upepo, yuko hapa kutuliza bahari, yuko hapa kukuwezesha, yuko hapa kukuinua tena, yuko hapa. Yesu yuko, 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 yuko. Yesu yu hai leo, yuko kwa ajili ya maisha yako. Usikate tamaa. Ni wakati wa kuongeza imani, ni wakati wa kuyashinda mazingira, ni wakati wa kumwita Yesu. Haleluya. Wanakuita kwa shida ile ulionayo. Nataka nikwambie hayo ni mazingira tu, hayo ni mazingira tu, tena hayana msaada wowote. Mazingira huwa yanakuhubiria tu, yanakutisha. Mazingira hayo ni yanakuogofya. Shetani ameandaa mazingira ambayo yanakutisha maisha yako, yanakufanya umsahau Mungu wako. Kumbuka ni wapi Bwana alikokutoa, kumbuka ni wapi Bwana ambapo amekutokea. Kuna mambo mangapi Bwana amekutendea? Mbona hayo huyakumbuki? Unasahau, unaanza kuyaona mazingira. Kwa nini uangalie mazingira, mpendwa? Nimesema ninazo habari njema leo. Bwana amenituma kwa kusudi lililokamilika. Bwana amenituma kwa ajili yako, ya kwamba leo lazima tusawazishe hayo mazingira, kwa sababu ninaye Yesu ninayemtumikia. Yeye hajawahi kushindwa na jambo lolote. Yeye hajawahi kuniangusha ninapomtumikia. Yeye anafanya, nikisema afanye anafanya. Na mchana wa leo atafanya na kwako. Mchana wa leo atafanya kwenye maisha yako. Mchana wa leo atafanya mama. Mchana wa leo atafanya kijana mwenzangu. Yesu yuko kwa ajili yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui nielezaje uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepoteza kazi sawa, biashara yako imepotea sawa, umekuwa na maisha magumu sawa, lakini yasikufanye umsahau Mungu, yasikufanye uache imani. Bado tunaamini Mungu yupo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa. Tunatazamia mambo makubwa mbele yetu, tunatazamia mambo makubwa kwenye maisha yetu. Wewe sijajenga sawa, lakini natazamia nitakuwa na mjengo mzuri. Sina watoto sawa, lakini natamani siku moja watu waone nasomesha hao watoto. Nadhani nikwambie kuna ugonjwa ambao hauponi, lakini tuna imani ya kwamba uko wakati Bwana anauondoa huo ugonjwa. Kuna wakati unaona kama umegandamizwa na jiwe, mwenzako Lazaro matumaini Aliisha kwa dada zake, walimwona Lazaro waliyekuwa wanamtegemea kama kaka yao, leo amekuwa kaburini na jiwe liko juu yake. Wakakosa imani ya kumwona Lazaro akiwa hai. Hata Yesu anawaambia, nikiwa mimi nimekuja atafufuka. Bado Martha haamini, anasema atafufuka siku ya mwisho. Nataka nikwambie, kama ilivyotokea kwa Lazaro, Lazaro alitoka kaburini akaishi tena, ndivyo ambavyo inatokea na kwako leo. Haijalishi maisha yako wameyafukia kwenye kaburi, haijalishi maisha yako wameyaweka kwenye waganga, yuko Yesu leo, yuko mganga wa waganga, yuko tabibu wa kweli, yuko Yesu awezaye, hajawahi kushindwa. Nakwambia, yeye akisema ndio lazima iwe ndio, yeye akisema hapana lazima iwe hapana. Na kwenye maisha yako leo, Yesu aseme na moyo wako, yuko hapa anagonga kwenye mlango wa maisha yako. Ukimwamini leo atatenda muujiza usiokuwa wa kawaida. Ibrania 13 mstari wa 5, fungua pale.
Na tabia ya kupenda fedha. Muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Amen.
Amen. Hapo ndipo ninapopataka. Anatamka mwenyewe kwamba mimi sitakupungukia wala sitakuacha. Kuna vitu unakutana navyo vinakufanya ujione uko peke yako. Kuna mazingira unayokutana nayo yanakufanya ujione uko mpweke. Huna wa kukushika mkono kulia wala kushoto. Na wakati mwingine umemwomba Mungu kweli, umeomba sana badilisha, lakini hujaona matokeo. Ndio mambo yanazidi kuwa mabaya. Umekata tamaa hata ya kuomba tena, umeamua kunyamaza tu. Lakini Yesu anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Wanaomwacha Mungu ni wanadamu, kwa sababu ya kutaka huwa tunatamani tuone kwanza ndipo tuamini. Lakini imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni matarajio ya mambo, ni uhakika wa mambo yasiyoonekana. Ila sisi huwa tunataka tuone matokeo kabla ya kufanya jambo. Hapo ndo tunapopishana. Yaani unataka uone kitu kimetokea, ila process za kukifikia kile kitu hutaki. Sasa imani haiko hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lazima uanze mwanzo, uende hatua ya pili, uende ya tatu, uende ya nne, ndipo ufike kwenye yale unayoyatarajia. Hayo ndiyo majibu ya mchana wa leo. Bwana anasema mwenyewe ya kwamba mwanangu, nimesikia kilio chako, nami nimeshuka ili nikuokoe, kwa maana sitakupungukia wala sitakuacha. Hiyo ni sauti ya Bwana mwenyewe. Naomba inaposema namna hii igonge kwenye moyo wako, uangalie mazingira unayopitia, uone shida unazopitia, halafu utafakari na mistari hii. Bwana mwenyewe ameshuka, anasema nami nimeshuka ili niwaokoe, niwapeleke kwenye nchi ya ahadi, ile nchi iliyopana, iliyojaa maziwa na asali. Nataka nikwambie huko mje Yerusalemu mpya ishuka kutoka mbinguni, ambayo Wakristo wote tunatamani kuingia kwenye mji ule, lakini mazingira yanatufanya tukose imani, mazingira yanatukatisha tamaa, mazingira yanatufanya tufe moyo. Hata Waisraeli kuna kipindi walizunguka, wakapita kwenye milima, wakapita kwenye mabonde, ikafika sehemu wakafa moyo, wakasema hatuwezi kuendelea, hatuwezi kusonga mbele.
Mchana wa leo ya kwamba pamoja na kwamba umechoka, umekuja kanisani tu ili mradi umekuja, lakini mazingira yamekubana. Nataka nikwambie, vaa moyo mkuu, uwe jasiri kama simba, uwe jasiri mpendwa, umwite Yesu anayeweza, umwite Yesu anayeona sirini, umwite Yesu anayejua maisha yako. Hakuna mwanadamu anayejua maisha yako, wewe ndiye unayejua na Mungu wako. Wewe unawaza nini? Unajua unatamani kutoka kwenye hayo mashimo, ila mazingira yanakwambia huwezi kutoka. Leo tunao msaada wa kweli, msaada wenyewe ni Yesu Kristo aliyeingia kaburini, halafu akafufuka siku ya tatu, akatufanyia ushindi, halafu akatuachia huo ushindi, na sisi tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu yeye ametupenda na yeye ametuokoa. Yuko hapa leo, yuko hapa mchana wa leo. Ni